Platnumz kwa mara ya kwanza leo amemtaja Wizkid straight out to Nigeria. Kwa hiyo yeah!
2, 3, 4.
Bwana Simba ino
Wasisahau pia kwamba Inos yupo naye anakuja. Kwa Inos pia tunapiga yope live pale.
ah, nakubali
Na timbilio.
Oh, timbi hey.
Timbi na Timilio.
Hey, balala hey.
Bwana Simba, mi nafikiri li bango la Wizkid ni kubwa, yaani bango ni kubwa, yaani tunakubali.
Ni kweli. Ni kweli sana.
Hebu lipe maelezo machache, ili bango ni kubwa kidogo.
Kwanza tunachomshukuru Mwenyezi Mungu, sisi kama Wasafi tumejitahidi kuwa na urafiki na ujamaa na watu tofauti tofauti na kuzingatia pia Wasafi Festival haijafanyika Dar es Salaam kwa ndo mara ya kwanza mimi nasema hivyo, na nafikiri tukaangalia marafiki zetu tuliokuwa nao nani pia aje, tukaona Inos aje kuperform.
Yeah. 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 Kweli. Yeah. Kweli.
Wizkid pia alikujaga kipindi kile muda kidogo, na akatavokuja kuwa yeye sio huyu alikuwepo.
Yeah. Nakubali, nakubali, sio huyu wa sasa hivi.
So na muziki wetu Afrika umekuwa na bado tunaleta na list ya watu wengine pia.
Alikuwa maajabu bado. Yeah.
Yaani ndio kwa tunaanza.
For sure.
Na tukasema kwamba watu wanataka kitu kilichokuwa bora pia.
Kweli.
Sema naye tumlete aje.
Yeah.
Yeah, so mzee baba.
Bwana Wizkid Kidayo Wasafi Festival 2019 balaa zito. Bwana, mimi nitoe nafasi nyingine pia kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Nafikiri naye ana machache pia kuongea kwa Wizkid pia, lakini before that na anaya kwake pia mengine pia, kwa sababu kiasi cha fedha ambacho tumekipata mzee wangu kupitia Block 89, bango ni kubwa, sio kinyonge, milioni 80 ni nyingi sana, lakini mi nafikiri nafasi bado ipo, pesa bado ziendelee na namba umetajiwa, you understand. Kwa hiyo mi nikupe mheshimiwa chochote ambacho unahitaji kuongea, shukrani zako kwa mashabiki ambao wanasikiliza Block 89.
Yani mimi sijui ni wow. Kwanza ni shukuru sana kwa mahusiano ambayo nazidi kuyajenga na watu wengi wanampenda Wizkid, sio mchezo.
Kweli.
Kijana amefanya vizuri na hata ukiangaliaga show zake za Marekani watu wanadimaya kweli. Kwa hiyo kumshusha Bongo sio mchezo.
Sio kinyonge.
Kwa hiyo niwaambie tu vijana wa Dar es Salaam kwamba wanayo bahati kubwa, na ndio inadhihirisha kwamba ndio kitovu cha sanaa na burudani jiji letu la Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa hiyo wasanii wote nawapongeza sana, na mimi mwenyewe binafsi nitahudhuria kuhakikisha kwamba tunaikamilisha sikukuu ya Wasafi Festival hiyo tarehe 9.
Yeah.
Kama nilivyosema hapo awali ya kwamba hawana sababu ya kusita, waje kwa wingi kutoka maeneo yote, tuje tuburudike pamoja.
Kweli. Yeah.
Na utamaduni wetu wa Tanzania ni amani.
Kweli.
Tutakiane amani, tutakiane kila mtu mafanikio mema.
Kweli.
Uishi jambo jema limpate mwenzako, sio wewe unakaa upande wa kuwaza mambo mabaya watokee wenzako.
Sure. Yeah.
Kwa la kwanza. Lakini la pili, naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya Dr. Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye aliingia madarakani akaanza na sekta ya afya.
Yeah.
Wanakumbuka ziara yake ya kwanza kustukiza ilikuwa ni hospitali ya rufaa Muhimbili,
Kweli. Ilikuwa ya kwanza hiyo.
na maamuzi yake ya kwanza yalikuwa makubwa mawili. La kwanza ilikuwa ni kwa nini mashine za CT scan za serikali zinaharibika haribika kila mara, wakati hospitali za watu binafsi ziko nzima. Lakini la pili, kwa nini wakina mama na wagonjwa wanalala chini? Akachukua jengo la utawala likafanyika kuwa wodi, na mpaka leo ameendelea kuwa msingi imara wa afya za Watanzania, si tu kwa kusimamia ujenzi wa hospitali mpya, bali kwa kuongeza bajeti zaidi ya bilioni 260 na kufanya upungufu wa madawa hospitalini kuwa sehemu ya historia, au kwa lugha nyingine, wimbo wa vijana wangu zilipendwa.
Yeah. Kweli. Tukae humo.
Kwa msingi huo huo, naomba nimshukuru sana waziri wetu wa afya Ummy Mwalimu kwa kuendelea kusimamia vizuri Wizara ya Afya.
Yeah.
Lakini kipekee niwashukuru sana Watanzania wote kwa mapenzi yao makubwa, kwa niaba ya wazazi walioko hai na wazazi waliotangulia mbele za haki, Ambao hawana uwezo wa kuwahudumia watoto wao.
Yeah.
Safi, mmewashika mkono. Wasikilizaji wote ninawashukuru sana kwa kila mmoja. Wakati namwambia Diamond ilikuwa kama ni wazo la kawaida tu. Kaambia bana, kwa nini tusi? Na akasema mlezi, na mimi naomba nikuunge mkono kwa sababu vitu hivi kubwa unafanya na mimi ningefurahi kuwa sehemu ya mafanikio hayo.
Kweli.
Lakini nimekuja kwenu kweli mzee, wamekaa. Kwa hiyo
Bango
Mkuu wa mkoa anasema wamekaa.
ninawashukuru sana sana.
wamekaa.
Nawashukuru sana kwa sababu milioni 80 ni watoto 40.
Yeah. Woo.
That's the biggest achievement.
Imara. Yeah.
Watoto 40. Manake ni tukio ambalo na najua kwa watu wanavyoendelea mpaka kuja kufika Jumanne tunakwenda pale Muhimbili saa 3 asubuhi.
Yeah. Yeah.
Maajabu aliyofanya Mungu haya anaweza kuendelea tukajikuta tumeenda kuhudumia watoto 50.
Kweli.
Kwa mimi nashukuru kwa kurejesha uhai wa mtoto mmoja tu. Na wewe uliochangia hata kama ni shilingi 10,000, shilingi 50,000, 100,000, thamani yako ni sawa mbele za Mungu. Na huu ndio upendo unaoona kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na Watanzania kwamba sasa tunajenga udugu wetu wa kubebeana mizigo. Na kama ambavyo mmekubali kuwafuta machozi hao akina mama na hao watoto ambao hamwajui, hamtegemei kukutana nao, hamtegemei msaada wowote kutoka kwao, Mungu wangu wa mbinguni atawainulia watu katika uhitaji wenu watakaosimama kwa niaba yake. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana. Kwa kweli narudi nyumbani kwa mke wangu Maria kumwambia mama, Mungu ametenda.
Yeah.
Naenda kumkisi Kigan na kumwambia Kigan, my son, God is good all the time.
Amen. Wewe. Yeah. All the time.
Asanteni sana.
Mimi jambo moja tu kwa kuambia vijana wenzangu wanaotusikiliza sasa hivi, mambo yanaanza, muda umeanza, umefika, na hivi karibuni tu nafikiri tarehe 24 itakuwa tuelekea katika kupiga kura. Kwa hiyo tukiwa kama vijana ambao tunataka nchi yetu maendeleo yazidi kuja, na kikubwa kabisa kingine ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sababu upo ndani ya serikali pia, mimi nawapongeza sana. Kikubwa ambacho mimi naamini mimi na vijana wenzangu tumejivunia sana ni kwamba sasa hivi kitu kinazungumzwa kinafanyika.
Kweli.
Unajua mimi nafikiri vijana wengi tulikuwa tuna mwanzo ilikuwa inapunguza moyo. Basi kuna daraja litajengwa mwaka 2026. Unajua kabisa mtaikuta jamani daraja. Unajua yani mtu lakini sasa hivi tunafanya hichi na siku kadhaa unapita kabisa una kitu kile kimeanza kufanyika.
Sure.
Kwa hii naamini imewatia moyo vijana wengi sana, na naamini vijana wengi sana wamejiandikisha katika kupiga kura. Wasiishie katika kujiandikisha tu, tukapige kura. Tunaanza na mwenyekiti wa mitaa, si ndio? Mwenyekiti wa serikali za mitaa,
Serikali za mtaa.
Yeah.
tukawapigie, kwa sababu mwenyekiti wa serikali ya mitaa ndio chanzo cha kwanza anaanza kukuletea maendeleo wewe. Kwa ukisema upuuze ukasubiria tu labda uongozi mkubwa juu, lakini pia mwenyekiti ana nafasi kubwa sana ya kukuletea maendeleo mtaani kwako. Kwa sisi kama vijana, naamini wengi tumejiandikisha, natakiwa tukapige kura ili tuwapate viongozi sahihi ambao tunaamini kabisa watatuletea maendeleo. Na uzuri ni viongozi wengine tunaja kuwataja, lakini wengi tunaona kazi wanazozifanya ziko nzuri, haina haja kwenda kuwapigia wengine, tuwapigie wao.
Yeah.
Mimi nimemaliza.
Nakubali.